Hii ni K News habari.
Sisi kwenye kata yetu ya Isyesye, viongozi wa serikali wanajua kwamba wapo chini ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna serikali yenye chama, ila kuna chama chenye serikali. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, waheshimiwa watendaji, wawe wa kata, wawe wa mitaa, wenye viti wa mitaa, ni lazima wajue kwamba wajibu wao ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ya lazima wajue wasimamizi wao wakubwa ni viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi, wala sio mtu mwingine. Na mimi niwaombe wananchi na nitumie fursa hii, wasipeleke matatizo yao kwa mtu yeyote yule isipokuwa kwenye serikali na Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine nchi ambacho kinaweza kutatua kero za wananchi. Ilani inayotekeleza ni ilani ya CCM. Viongozi waliopo wametokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi ndio wenye uwezo wa kuwajibisha tuliowapa wapeperushe bendera ya chama chetu cha Mapinduzi. Tusikubali hata siku moja kusikiliza maneno ya upuuzi. Wananchi wasitegemee CCM kusifiwa na chama pinzani. Wananchi wasitarajie hata siku moja kuwakuta wapinzani wanatusifia sisi. Kazi yao wapinzani ni kuangalia udhaifu wa Chama cha Mapinduzi ndio wapate pa kusemea. Na niwaambie tu ukweli, waandishi wa habari, hivi vyama vya upinzani si viliruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini mpaka leo mmeona wanafanya mikutano. Hawafanyi mikutano kwa sababu hawana ajenda. CCM imefanya kila ambacho wananchi walikuwa wanakiona, kila ambacho wananchi walikuwa wanakitaka CCM imeshafanya. Chama chetu cha Mapinduzi kimenyoosha mapendekezo ambayo CCM inatoa kuelekea kwenye viongozi wa serikali yamefanyiwa kazi. Na mimi niseme, sisi vijana kazi kubwa tulionayo ni kuwalinda viongozi, wawe wa chama, wawe wa serikali. Kwa hiyo yeyote ambaye atawashambulia viongozi hao kwa hoja dhaifu, tutatoka nje hadharani kuwajibu kwa hoja mahususi kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa salama, viongozi ambao wamepewa dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi wanaendelea kuwa salama. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni lazima tuyaseme bayana, haya ni lazima tuyaeleze kinaga ubaga. Na nitoe wito kwa viongozi wote kwenye kata yetu ya Isyesye, kuanzia ngazi za matawi pamoja na sisi wa kata hadi viongozi wengine wao wa wilaya, wao wa mkoa, wajue kwamba wajibu wao mkubwa ni kuisimamia serikali. Ikifanya vibaya serikali, ni sisi imefanya vibaya. Ikifanya vizuri serikali, ni sisi imefanya vizuri. Kwa hiyo viongozi wote wa chama tunao wajibu mkubwa wa kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM na kuwasimamia wale ambao tumewapa dhamana watekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa serikali ni wauza duka wa Chama cha Mapinduzi. Sisi wenye duka tusipowasimamia vizuri wauzaji wetu wa duka, duka letu litafilisika. Na hatuko tayari kuona duka letu linafilisika, na hatuko tayari kuwapoteza wateja wetu ambao ndio wananchi wa nchi hii. Kwa hiyo kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, sababu tunazo, uwezo tunao na nia tunayo ya kuendelea kutawala kwenye mitaa hii yote mitatu. Yapo mambo makubwa sana yamefanyika, hususan sio kwenye kata yetu tu ya Isyesye, hata halmashauri nzima hii ya jiji la Mbeya kupitia wenye viti wote 181 ambao wapo ndani ya jiji la Mbeya. Kwa mfano tu naweza nikawapa picha ndogo sana kwenye kata yetu sisi hii ya Isyesye. Ukiangalia kwenye kata ya Isyesye mambo makubwa ambayo yamefanyika. Juzi wote mmeona tumeletewa fedha zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe, shule hiyo ya Ilomba, shule ya msingi. Lakini pia shule ya msingi Hayanga hapo, sisi tuna shule mbili za msingi. Hayanga tumeletewa zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa fensi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa. Tumeletewa fedha zaidi ya milioni 159 kwa ajili ya kuendeleza mradi wa umeme. Bahati nzuri sana tunawashukuru viongozi wote wa serikali. Tumeletewa hadi mradi wa umeme wa REA hapo chini zaidi ya milioni 150. Mkuu wa mkoa juzi ameuzindua ule mradi pale, alikuwa anazindua pale ilipo transformer. Lakini sio hilo tu, mmeona kuanzia stendi ya 88 mpaka shule ya msingi Hayanga tumeletewa zaidi ya fedha milioni 400 kwenye ujenzi wa ile barabara. Lakini pia barabara kuanzia na shule ya msingi Hayanga kuelekea Machinjioni zaidi ya milioni 300 na upuuzi zimefanyiwa kazi. Lakini pia hatujaishia hapo tu, mambo ni mengi na ni makubwa ambayo yamefanyika, ambayo tunaamini tukiwaeleza wananchi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, tunayo sababu kubwa sana ya kupata ushindi wa kutosha. Ushindi wa kutosha, tena tutawaeleza watu kinaga ubaga. Bahati nzuri sana nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi. Kimebadili siasa waliokuwa wanafanya wenzetu. Wao walifanya siasa ya maneno, sisi tumefanya siasa ya usasa, siasa ya vitendo.
Tumeyachukua ambayo yapo kwenye ilani, tumeyatekeleza vile ambavyo wananchi walitarajia. Na ni lazima waandishi wa habari mjue, ilani ile ya CCM ule ulikuwa ni mkataba baina ya chama na wananchi ambao tuliwaomba ridhaa. Kwa hiyo wananchi walitupa ridhaa, sisi tumewalipa imani, tumewalipa matendo kwa kutekeleza vile ambavyo wao walikuwa tumewaahidi. Lakini pia nimpongeze mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya, amekiheshimisha sana Chama cha Mapinduzi. Sana sana. Tukija kwenye mambo haya ya kijamii yamefanywa na mheshimiwa mbunge, lakini mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi kwenye kata yangu ya Isyesye nikupe tu taarifa ndogo, kata ya Isyesye watu ambao wamenufaika na bima za mheshimiwa mbunge ni zaidi ya watu 48. Lakini watoto ambao juzi wamegawiwa uniform, wamegawiwa madaftari, wamegawiwa kalamu zaidi ya watoto 62. Lakini mheshimiwa mbunge, watu ambao walifanyiwa operation za macho, watu ambao waligawiwa miwani bure ni zaidi ya watu 17. Lakini juzi umeona mheshimiwa mbunge kama mkurugenzi wa taasisi ametuma taasisi yake imekuja kwenye kata ya Isyesye kufanya survey ya watu ambao ni wajasiriamali wanaopaswa kupewa mitaji zaidi ya 100,000. Tumeletewa zaidi ya viti mwendo kwa watu ambao ni walemavu. Kwa hiyo tukiwaeleza watu mambo kama haya, yawezekana muda mwingine watu wanayo imani lakini wanakosa nani wa kuyasimulia mambo yale ambayo yamefanyika na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawapongeza viongozi wa serikali za mitaa, nampongeza mheshimiwa diwani, lakini kwa mahususi sana mheshimiwa mbunge. Kiukweli ametuheshimisha sana. Hizi shule kipindi cha miaka 10 hapo chini tulikuwa tumewahi kuwa na mafuriko sisi. Darasa la kwanza na la pili mpaka walifunga shule. Tulipompigia simu kipindi kile anatawala jimbo hili na mimi namuitaga Herode, akatuambia komaeni makamanda, komaeni makamanda. Shule zikafungwa. Lakini juzi tumemwona mheshimiwa mbunge katuletea zaidi ya karavati 15. Wananchi hizi hakuna mafuriko kwenye hii barabara kutoka Isyesye sokoni mpaka Isyesye sekondari, hakuna hayo mambo. Kipindi cha miaka 10 huko nyuma wanafunzi walikuwa wanakaa chini. Mheshimiwa mbunge tulikuwa na uhitaji wa madawati zaidi ya 167. Madawati yale yote mheshimiwa mbunge ameshaleta. Leo umeona saizi Ilomba ile inakarabatiwa. Vyumba viko smart vibaya mno. Ni kwa sababu tunaye kiongozi mahiri, tunaye kiongozi makini, tunaye kiongozi ambaye ametafsiri siasa ya vitendo, amewaaminisha wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinayo thawabu, chama ambacho kinayo thamani, chama ambacho kinajali na kinatekeleza kile ambacho kimewaahidi wananchi. Kwa hiyo mimi niwaambie waandishi wa habari, kazi ambayo CCM imeifanya kwa miaka hii mitano, ni imani yangu kabisa ya kwamba wananchi wameiona, wananchi wameielewa na wana kila sababu ya kuendelea kukiamini chama chetu cha Mapinduzi. Hatujajaribu kuwaza, hatutapata wazo la kuachia mtaa hata mmoja kwenye kata yetu ya Isyesye, lakini pia kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya au kwenye jimbo hili la Mbeya mjini, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo serikali imeyafanya.
Hii ni K News habari.